Licha ya dada zetu kuwa na furaha kwa siku ya jana na kupongezwa na watu wengi tu, hasa kuna braza yeye kaamua kuvuruga upepo na anamvurugia Wema Sepetu. Tunafahamu pia kwamba dada yetu amedeti na wanaume tofauti tofauti since sisi tumeanza kumfahamu nyuma huko, lakini moja kati ya hao mabraza ambao yeye amewahi kudeti nao, basi huwezi kuacha kumzungumzia PSK, mwanaume ambaye Wema mwenyewe anasema hakumbuki hata ilikuwaje kwaje mpaka wakaanza mahusiano. Yaani kama blaza alimzunguka hivi, alimfanyia michezo fulani hivi ya Kiswahili, Uswahili ulikuwa mwingi. So Wema amewahi kuzungumza vitu vingi vibaya kumhusu PSK, jamaa ambaye pia amekuwa anahusishwa na utapeli. Kuna namna pia amewahi kumfanyia Zari the Boss Lady hivyo yani Zari akafunguka mengi sana na alilalamika kinoma noma. So watu wanajiuliza kwa nini PSK amekuwa anafanya hizi mambo. So leo amechafua pia hali ya hewa kwa kuzungumza negativity kwenye siku ambayo dada zetu wao wako na furaha yao na kila mtu amekuwa akiwapongeza kwa sherehe ambayo ameifanya pia Irene Uwoya siku ya jana kwa kuungana na wao wanajiita Big Six nafikiri. Pale kuna Irene Uwoya, kuna Aunty Ezekiel, bila kumsahau Wolper na dada yetu Elizabeth Michael, yani Lulu, akiwemo pia Wema Abraham Sepetu mwenyewe. So kumekuwa na vitu vingi ambavyo vime happen kwa siku ya jana, cause hii ni moja pia kati ya surprise ambayo raia wengi walimiss kuwaona hawa girls wakiwa pamoja, na ni ma celebrity pia wenye majina yao hapa Tanzania, followers wa kutosha na wana nguvu yao pia kwenye jamii. Sasa Zamaradi pia nimeona ameandika ya kwake. Unafahamu pia Zamaradi ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakipongezwa sana kwa hasa kuwakutanisha Bongo Movies kwa pamoja, hasa inapokuja swala la kuzungumzia filamu na vitu vingine kibao. And leo pia ametoa ya kwake ya moyoni mazuri tu, ameongea mengi kwa kuwaona hawa kina dada wakiwa pamoja. Ningetamani kupita na jumbe yake hapa kile ambacho ameandika Zamaradi, lakini it's not a big deal. Pia fahamu tu hivyo kwamba Zamaradi ameandika mazuri tu kwa kuwapongeza kwanza wao kumeet again wakiwa pamoja, and wao wameonekana pia namna gani pia wamependeza. Ametoa pongezi pia kwa Blaza Kaka Martin Kadinda vile ambavyo amewavalisha na wamependeza ile fresh sana tu. Sasa ukiachana na hizi mambo za Zamaradi, kuna Blaza PSK, yeye amekuja na ya kwake. Kwanza ametoa pongezi kwa wanawake wote ambao wako pale wamependeza, isipokuwa tu Wema Sepetu, na amewataja kwa majina. Ametoa pongezi kwa kuandika jina la Kajala, ametoa pongezi kwa Elizabeth Michael Lulu, na ametoa pongezi pia kwa Wolper Jacqueline mwenyewe, bila kusahau Aunty Ezekiel, isipokuwa tu kwa Wema Sepetu. Na amesema pia hawa wote mmependeza, na akajaribu kutaja kwamba walimewahi kuwa maex wa watu fulani na fulani, lakini akasema isipokuwa hapo huyo mmoja tu ambaye ni Wema Sepetu hajampa pongezi, na akasema isipokuwa huyo mmoja haijulikanagi hata ni ex wa nani. Unajua zile, hii ni diss, yani inawezekana labda anamaanisha Wema amekuwa muhuni kiasi hicho, kwa hiyo haeleweki hata ni ex wa nani mpaka leo. And si tunafahamu pia. Sasa hapa sijui tuseme ni ex wa Blaza Kaka mwenyewe PSK au ni ex wa mwanaume gani mwingine, lakini nafikiri hii ni diss ambayo ameitoa Blaza. Kwa hiyo amewapongeza gerozi wote isipokuwa amempaka kidogo Wema Sepetu kwa kusema hajuagi hata ni ex wa nani huyu mwingine, na amewapongeza wote wamependeza, kasoro Wema tu Sepetu kwamba yeye bwana ndo kachafuka, yani yeye hata hajapendeza. Sijui una maoni gani kwa anachokifanya PSK kama mtoto wa kiume? Unaweza kuzungumza na Gossip Unlock hapo chini sehemu ya jumbe zetu, tukaenda sawa. Unafikiri anachokifanya PSK ni sawa, hata kama ni wivu wa kimapenzi kwa yale ambayo aliyezungumza Wema Sepetu? Japokuwa PSK pia amewahi kufunguka kumpenda Wema Sepetu mara kibao. Nafikiri huu ndio ule upendo wa kinafiki ambao tunaitaga. Sio sawa sana kwa mtoto wa kiume kuanza kuchambana chambana na watoto wa kike. I think kwa mtazamo wangu haikai poa, lakini ukirudi katika kubalance story, basi unaweza pia wewe kuzungumza, kwa sababu unaweza ukawa na mtizamo wako pia na kumshauri Wema Sepetu pia katika mahusiano ambayo yeye amekuwa akijihusisha nayo. Ya kwangu ni hayo tu kutokea Gossip Unlock, lakini natamani kufahamu jumbe wako kupitia hapo sehemu ya maoni. Ni moja tu imeandikwa comment, click zeni twende sawa. Tutapita na jumbe zenu vile ambavyo nyinyi mnafanyaga. So make sure that unaniandikia chochote kupitia press ya maoni hapo down ili tuweze kufahamu pia ni mtazamo gani ambao uko nao wewe siku hii ya leo kwa kile ambacho tumekifanya PSK. Naitwa Samba, see you next time.